Watu wanaokuja WCB ni kwa sababu wanaipenda WCB, wana moyo nao. Umeshanielewa? Wana moyo na WCB. Hakuna mtu ambaye analipwa mamilioni amenyang'anywa kachukuliwa. MWIJAKU kama nilivyoelezeni, MWIJAKU ndo alipiga simu kwa Diamond kuomba awepo Mwanza. MWIJAKU akaenda na akasema msinilipe, mninunulie chakula tu peke yake. Akaenda. Leo hii tumemwona na mwingine. Si umeshanielewa? Mwingine naye yupo kafika pale akavaa na t-shirt kabisa pale ya Wasafi Bet. Anakaa mbele bila aibu. Lakini ukiangalia picha unamwona jamani, ukimwangalia Chibaba unamwona hana raha, maskini ya Mungu. Unajua hamna tocha moja yoyote mateso kama unamtukana mtu afu anakuangalia anakaa kimya, afu kesho una njaa anakupa chakula hichi hapa, mpaka unaogopa kula chakula chake. Mimi nakwambia mpaka unaogopa kula chakula chake.
Kwa kusema kwamba mtu kama MWIJAKU ataogopa kula chakula anachopewa na Diamond.
Ah, hapana. Ila mwenyewe anajishtukia kwa sababu kashamtukana sana. Kashamtukana sana, ndio swala ambalo linamkuta H Baba huko Mwanza.
Umeona picha?
Nimeona
Umeona H Baba hivyo tulia.
katulia kajipendekeza na hana amani pale alipo. H Baba kakaa kama yupo kwenye friji. H Baba amekaa kama yupo kwenye friji. H Baba anasikia baridi. Matusi yote alikuwa anayazungumza yale. Leo hii kavaa nani prova ile la t-shirt ya Wasafi Bet. Sikuwa naitukana Wasafi Bet. Sikuwa namtukana Diamond. Mimi nakwambia Diamond ndo kimbilio. Ah, wote wanatukana tukana we ni njaa ndo zinawasumbua, lakini mwisho wa siku watarudi. H Baba ndevu zilivyomlala chwa kama za paka, rafiki yangu. Kimya baba yule mtu mzima kisheti. Ah, matusi yote yale. Ah.
Unasema MWIJAKU kanunuliwa chakula, utakosema H Baba kanunuliwa fulana ile plova ndo
T-shirt. H Baba akapiga simu, mimi nakuja, mimi shida yangu t-shirt tu. Wamempa t-shirt la kuvaa pale, la kushindia nyumba. H Baba akapewa t-shirt. Hiyo t-shirt atakuwa anaenda nayo pote, kwenye harusi akialikwa, akienda sijui kwenye mapati, kwenye nini, kwenye vipaimara atakuwa anavaa kwa sababu kali kuliko nguo zake zote. T-shirt ya Wasafi Bet ni kali kuliko nguo zote za H Baba alizowahi kupewa na kuvaa na kununuliwa hapa duniani. Na atakuwa na kesha nayo saa zote.
Kitenge.
Hapa ndo Wasafi baba. Wasafi.
Bado wewe sasa.
Ah.
Wewe utakuwa upewe ubalozi hata Wasafi Bet na wewe ba.
Kaka, mimi hapa nilipo nipo kwenye familia ya Wasafi. Umeshanielewa? Kwanza kitendo cha kuwepo katika familia ya Wasafi ni tayari nishatoboa katika maisha yangu. Kwa sababu pale Mondi anapokaa mimi na uwezo nikakaa pembeni na nisizuiliwe na mtu yoyote. Sisi tunashabikia mziki mzuri bro. Umeshanielewa? Tunashabikia mziki mzuri na tunapenda mziki mzuri. Yeah.
Sasa sikiliza kidogo kabla hujawasha gari na kwenda.
Naam.
Hii ya H Baba leo tunamuona pale na fulana ya Wasafi Bet. Unadhani H Baba tayari naye ameshakuwa member kati ya machawa wa Diamond Platnumz?
Yaani H Baba hajaanza kuwa memba wa Diamond Platnumz ama memba wa Wasafi leo. H Baba ameanza kuwa memba kitambo, lakini alikuwa anaona noma kutoka nje na kuongea kwamba yeye ni memba. Umeshanielewa? WCB Diamond ni kama maji. Yaani usipomnywa utamuoga au utamkuta kwenye chai. Leo ameamua kujidhihirisha. Matusi yote alikuwa anatukana, kumbe alikuwa anaipenda WCB na ndio maana leo mnamuona pale.
Hii pengine labda ni Diamond anawasema kijanja kutokana na fedha zake ambazo yuko nazo.
Hapa wale si ndio wanamfuata wenyewe. Ndio wanamfuata wenyewe. Wanaenda wenyewe wanamfuata. Wakiona events za Diamond wanakwenda kwa sababu wanajua Diamond hana roho mbaya. Hata wamtukane vipi, Diamond akiweka jambo lake wanakuja. Niamini mimi.
Pamoja na matusi yote ambayo MWIJAKU akuwa anayaelekeza kwa Diamond, lakini tunaona Mwanza kwa ana enjoy maisha, wanafurahi akiwa yeye Baba Levo na Diamond wanacheza pamoja.
Sasa MWIJAKU shida yake si msosi tu. Si chakula. Sikanunuliwa chakula. MWIJAKU njaa ndio inamsumbua, sikanunuliwa chakula. Si samaki, wamemnunulia na samaki. Sato, MWIJAKU kala sato kwa mara ya kwanza kwa kutumia. Nyie Mondi aishi miaka 100, watu hawajawahi kula sato ndio wanakuja kula sato sasa hivi. Alikuwa hajawahi kuingia Ziwa Victoria na kuzunguka katika kuiona uzuri wa Mwanza. WCB ndio imempeleka pale, utatukana nini sasa?
Watakosema kule kwa Alikiba, kwa Harmonize kwa hapati hizo raha ambazo anazipata.
Anapata wapi Harmonize? Harmonize anaweza kampa mtu la wewe unavyofikiria wewe. Harmonize anaweza kampa mtu la ajisikie kama yuko duniani. Diamond peke yake ndio mtu ambaye anaweza akakupa la ujisikie kama uko duniani. Mimi nimemaliza. Naenda zangu sasa hivi, naenda zangu Mbezi Beach, naenda zangu Wasafi FM, Wasafi TV headquarters. Nikiwa
Upewe nafasi ya uchawa yake kama unavyopewa wenzio rafiki yangu Mwanza mikoani huko.
baba Mondi kanipa maisha mazuri. Yaani mpaka leo na ninakwambia ukiwa WCB maisha yako tu kwamba ushatoboa bro. Yeah, ndio
Lakini wako wengi huko kwa Rayvanny upo Zuchu huko Lavalava, unaweza ukawa washawa wote pale.
mimi nakwambia Mimi nitasapoti na nitaendelea kufuatilia na nitaendelea kuunga mkono vyovyote ambavyo Simba anavyovifanya.
Baba Levo anasema anataka kumzalia Diamond watoto mapacha. Wewe neno lako ni lipi? Labda na wewe una mipango yako ambayo unataka kumfanyia Diamond?
Halo. Yaani nikisema namzalia bado zawadi hiyo bado ndogo sana. Sijui nifanyeje yani. Kikubwa zaidi ya kumzalia. Ngoja nifikirie cha kufanya.
Au mtuambie hapo unafikiria kumfanyia nini?
Nafikiria cha kufanya kikubwa kwa sababu Diamond ndo mtu pekee anayestahili kupewa zawadi kubwa ambazo wengine wote hawajawahi kupewa.
Zaidi ya kumzalia.
Nimemaliza. Ni
Bwana, umeona picha huko ambayo ina trend, umeona?
bwana, nimeona. Sasa tutafanyaje? Siku zote mimi ninawaambieni, unajua Mondi anavyojaribu kufanya kitu na kuna wengine nao pia wanajaribu kufanya ya kwao ili kuweza kuzuia movement zake.
Kivipi?
Manake hapo kwanza ncheke. Unajua anachokifanya ndugu yetu kiukweli, Harmonize anapotea. Harmonize anapotea na ana paniki. Sasa sketi za nini? Sketi za nini? Mimi nilisema Diamond anavyofanya kitu lazima kuna mwingine naye atajaribu kufanya cha kwake na ili kusudi aweze kumfunika. Hicho nilikizungumza mwanzo, lakini sikusema ni nani. Lakini sasa hivi inaanza kutambulika sasa bayana ni nani ambaye anafanya hivyo.
Kutokana na hii sketi ambayo tunaiona leo.
Sasa sketi za kazi gani? Fanyeni mziki. Diamond anafanya mziki. Diamond amefunga safari, amekwenda wapi? Mwanza kwa ajili ya projects zake. Kuna 4 EP, umeshanielewa? Lakini sasa nashangaa kwa sababu Diamond ameenda kule kufanya kazi, leo hii Harmonize anaamka amevaa sketi. Sasa sketi za nini? Na hiyo ameifanya makusudi ili kuweza kumfunika nani? Kuficha stories za Diamond, kwa sababu Diamond sasa hivi ndo ambaye ana trend, 4 ndo ambaye ina trend sasa hivi.
Lakini Diamond naye alishawahi kuvaa sketi.
Alivaa kama fashion. Mimi ndio nakwambia hivi vitu vyote ambavyo vinafanyika na hawa madogo wengine wanajaribu kufuata nyayo za Diamond. Ndio maana anasema Diamond ni baba na alishamaliza, alishavuka katika level za kucompete na hawa wasanii wengine wa kawaida hapa nchini. Kwa hiyo wote wanavyovifanya tayari Diamond alishafanyaga zamani. Kama ni sketi, mbona hata nani naye alivaa nani? Nani Barnaba Classic mwenyewe mbona pia alivaa. Lakini sasa tunaangalia katika occasion gani? Harmonize hakutakiwa hatakiwi kufanya vituko vyovyote, anafanya vituko ili kusudi kuweza kumficha Diamond Platnumz. Diamond hazuiliki bro.
Kwa
Diamond ni Katrina, haizuiliki kwa mwamvuli bro. Niamini mimi. Kimbunga huwezi kukizuia kimbunga na mwamvuli.
hiyo hii unataka kusema kwamba Harmonize amepanga kuiharibu ile show ya Diamond leo ambayo inafanyika Mwanza.
Ile ni kiki tu kwamba akivaa sketi watu waanze kumzungumzia. Watu hawana muda, watu wako busy na Foa, watu wako busy Mwanza huko sasa hivi. Watu wako busy na Diamond Platnumz, Simba wako busy na Foa. Hata ufanyeje, hata uivue sketi utembee uchi, ninakuambia Diamond nambari uno, nambari moja kwa sauti ya Diva Loveness Love. Nambari moja.
Hata lakini ukiangalia ile sketi imempendeza, hajampendeza?
Watu wako busy na Foa baba. Foa ndo imependeza mjini hapa. Ewa, mimi nakwambia blaza, maisha yashakuwa machungu, maisha yashakuwa magumu.
Kwa hiyo useme Harmonize ana maisha magumu, apitia maisha magumu.
Aimbe, si teacher. Toka lini teacher akavaa sketi? Teacher na sketi wapi na wapi? Simba ni Simba blaza. Simba ni Simba. Ushaona Simba anafanya vituko? Hapana, anafanya mziki wake na maisha yake, mambo yanaenda. Sketi za nini? Harmonize kapaniki. Harmonize kapaniki bro.
Hapana.
Amepaniki. Kapaniki mpaka masuala ya sketi yanaingilia. Jamani, watu washindane na mziki. Na sisi tulisema tunashindana na mziki. Yes teacher. Oh, mimi na mamelodi makali, wananiogopa, wanakuogopa nani? Ungeenda kuvaa sketi kwa ajili ya kufunika ile nini pia mwenzako. Fanyeni kazi vijana, acheni shortcut.
Kipindi anatoa EP, Harmonize anatrendisha malalamishi ya kumuomba Kajala kurudiana naye. Leo show Harmonize anavaa sketi.
Si ndio vituko?
Unahisi
Hivyo ndio vitimbi. Ukisikia vioja mahakamani, ukisikia vitimbi ndio hivyo. Unajua Harmonize ni comedian. Afu Harmonize ni mwigizaji. Mimi nahisi aje huku tumpokee kwenye comedy tuchekeshe naye. Mziki naona sasa unaanza kumshinda. Fanyeni mziki, acheni kupambana na sketi za nini sasa? Sketi za kazi gani?
Kwa hiyo kusema aje huku upande wenu.
Aje kwenye comedy huku. Naona akishakuwa mwigizaji, aje tuigize basi. Sasa sketi za kazi gani?
Sasa mbona kama watu wa WCB kama mmepanic hivi baada ya Harmonize?
Sio kupaniki. Sisi tunasema ukweli. Tungekuwa tumepaniki tungemtukana, lakini tumtukani. Sisi tunaongea ukweli, tunasema hivi, Harmonize ajipange. Sketi za nini?
Sasa kaamua tu jamani.
Sketi za nini? Hata ndugu yangu Kwa sauti ya ndugu yangu Isa Azam anasema sketi hii ya nini? Isa Azam sketi ya nini? Ya nini? Aimbe mziki. Yeah, tusiuharibu mziki, aimbe mziki.
Yaani kama mnachukia kama mchizi atakachukua ugali wenu hivi, aona jamaa atachukua upepo wenu, bosi wenu atashushwa.
Na hawezi, hakuna mtu ambaye anaweza kumshusha Diamond Platnumz Simba hata siku moja. Hata mvae magunia, so sketi, hata mvae magunia, hata mvae neti. Nakwambia.
Unasema hawezi kumshusha na kati sketi tu hii ishaanza kuzungumziwa tayari mitandaoni. So mbona hadi wewe unaizungumzia?
Sio kweli. Sisi kama vituko, sisi tunaona vituko. Sisi tunaona vituko. Mondi anafanyaga vituko, afanye vituko. He's very smart. Sisi tunaona vituko tu bro.
Lakini uone kama lengo lake limetimia tayari.
Hana lengo lolote. Hakuna lengo lolote ambalo katimiza pale. Hakuna chochote. Four inaenda nambari muno, nambari moja, maisha yanaendelea kama kawaida.
Mume wa Kajala yule.
Nani?
Si Harmonize.
Awe mwache. Nimeshakwambia hivi, kwanza Harmonize hii Krismasi inayokuja hapa inakuwa ya tatu. Mji hajaujua vizuri. Kajala mtoto wa mjini bro. Kajala ni mtoto wa wapi? Mtoto wa mjini.
Kwa kusema Kajala hataki wavaa sketi.
Nakwambia hivi, tusikitike kwanza. Tumwachie Mungu tu.